Mbali na hayo, Rais William Ruto amehimizwa kuzingatia pakubwa ushauri wa Wakenya kwa kina ili kuzuia athari za maandamano yanayoendelea kushuhudiwa humu nchini. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Vijana mjini Bungoma wamejitokeza kuandamana kwa wiki ya pili sasa, wakitaka mabadiliko serikalini ili kuboresha maisha ya sasa na baadaye. Kufuatia hayo, Isaac Misiko amemtaka Rais William Ruto kuandaa mazungumzo na vijana ili kutatua mgogoro uliopo kati ya serikali ya Kenya Kwanza na vijana nchini.
Na mambo ya maandamano haya, sisi hatuwezi blame the president, hatuwezi blame our president, tena hatuwezi blame the Gen Z. We blame the consultants. We blame the communication. Because if the communication is not there properly, laid out in a systematic way, we are not going to have anything.
Hata hivyo, Misiko amewashauri vijana kutowakemea wazee katika taifa hili kwa kutoungana nao katika maandamano yao.
So when they just come, na vijana ninasema msiwahi kusema ya kwamba mambo ya wazee ilikuisha zamani. When you know very well that you are going to be also the mzee tomorrow.
Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.